Mambo 10 ya kufanya kabla ya kuanza mwaka 2025. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo 10 ya kufanya kabla ya kuanza mwaka 2025. Kabla tujaangalia mambo haya 10 ya kufanya, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, lakini pia nawaombea Mungu awasaidie na awabariki kwenye maisha yenu na kazi zenu za mikono yenu. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza ambayo yatabadilisha maisha yako kabisa. Mambo 10 ya kufanya kabla ya kuanza mwaka 2025. Jambo la kwanza, kuwa na muda wa kutafakari mambo uliyoyafanya mwaka mzima. Unatakiwa upate muda wa kutafakari mambo ambayo umeyafanya mwaka mzima. Unatakiwa uangalie mambo gani uliyafanya akafanikiwa, mambo gani hayajafanikiwa, sababu gani iliyopelekea mambo hayo kutokufanikiwa. Baada ya kugundua, rekebisha makosa uliyoyafanya ili yasijirudie tena. Hili ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya kabla hujaingia, kabla hujaanza mwaka 2025. Unatakiwa upate muda wa kutafakari mambo uliyoyafanya mwaka mzima. Lakini jambo la pili la kufanya kabla hujaingia mwaka 2025, kuwa na mtazamo chanya. Hili ni jambo la msingi sana. Kabla hujaingia mwaka 2025, unatakiwa uwe na mtazamo chanya. Hata kama kuna mambo hayakufanikiwa, amini kuwa yatafanikiwa. Amini kuwa utapata kile ulichokuwa unakitafuta. Amini kuwa utakuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto yeyote. Unatakiwa uwe na mtazamo chanya. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa na mtazamo hasi. Unakuta mtu kabla ya mwaka hujaanza anaanza kusema, kama hili jambo hili nilishindwa mwaka huu, basi mwakani sitaweza kulishindwa. Jambo hili ni hatari sana. Kwa hiyo kabla ya kuanza mwaka 2025 unatakiwa uwe na mtazamo chanya. Amini ya kuwa yale mambo ambayo ulishindwa kuyakamilisha kwa mwaka huu, basi amini utaweza kuyakamilisha. Yale mambo ambayo ulitamani kuyafanikisha lakini kwa sababu moja au nyingine ukajikuta umekwama, basi amini tena kwa mwaka unaofuata, mwaka 2025, amini ya kuwa mambo hayo utakwenda kuyakamilisha yote. Amini ile mipango ambayo ulikuwa hujaikamilisha kwa mwaka huu, basi amini, wewe kuwa na mtazamo chanya, amini mwaka unaokuja utakwenda kuikamilisha yote. Yale mambo ambayo ulikuwa hujatimiza, malengo, ndoto, basi amini mwaka unaokuja unakwenda kuyatimiza yote. Lakini jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kuanza mwaka 2025, unatakiwa ufurahie kila hatua katika maisha yako. Furahi kila hatua kwenye maisha yako. Furahi yale mambo ambayo uliyatimiza, furahi kila hatua. Hata kama ulitimiza au ulifanikisha kwa ufupi, basi unatakiwa ufurahi, pata furaha, furahi kwa kila hatua ambayo umepiga kwenye maisha yako. Furahi kwa kila hatua ambayo Mwenyezi Mungu amekusaidia umeweza kupiga hatua. Kwa hiyo furahi kwa kila hatua. Hata uhai wako, hiyo ni hatua ambayo Mungu amekusaidia, kwa sababu watu wengi walitamani wawe wae hai lakini hawakuweza, ila kwa neema ya Mungu wewe amekusaidia. Kwa hiyo unatakiwa ufurahi hata kwa jambo hilo, furahi kwa kila hatua. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kuanza mwaka 2025, zingatia afya yako ya akili. Hili ni jambo la msingi sana, unatakiwa kuzingatia afya yako ya akili. Jambo la kwanza kabisa, jipende kwanza, acha stress, acha kuweka watu moyoni mwako, zingatia afya yako ya akili, zingatia moyo wako, acha stress, acha kujipa stress, acha kujipa mawazo kwa vitu ambavyo vilipita, acha kujipa stress. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, zingatia afya yako ya akili. Unaweza ukajitoa out, sio lazima mpaka utolewe out, unaweza ukajitoa out, unaweza ukapeleka sehemu ukajitoa out mwenyewe. Kwa hiyo zingatia afya yako ya akili. Acha kuwaweka watu moyoni, acha Kuwabeba watu moyoni, hii itakuumiza. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kuanza mwaka 2025. Kama kuna mtu ambaye ulikuwa umemweka moyoni, basi mtoe. Kama kuna mtu alikuwa amekuumiza sana moyoni, basi mwachilie, mtoe kwenye moyo wako. Kama kuna mtu ambaye alikuwa amekutenda uchungu, amekuumiza, amekujeruhi, basi unatakiwa mtoe kwenye moyo wako. Kwa hiyo zingatia afya yako ya akili, kwa sababu afya yako ni ya msingi sana kwa mwaka 2025. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa amekuuzi, alikuwa amekuumiza, alikuwa amekujeruhi, basi mtoe kwenye moyo wako. Acha kumbeba mtu moyoni, acha kutembea na mtu kwenye moyo wako. Lakini jambo la tano ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kuanza mwaka 2025, furahia watu unaowapenda, pia watu wanaokupenda. Unatakiwa wafurahie watu wote ambao wanakupenda, watu wanaokujali. Unajua siku zote watu ambao wanakupenda na watu ambao wanakujali ni sehemu ya wewe kupata amani. Maana mwingine anaweza kuwa yupo kwenye wakati mgumu, akienda kukaa na aina fulani ya watu ambao anajikuta anajisikia furaha, anajisikia amani. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo furahia watu unaowapenda na wanaokupenda. Unatakiwa wafurahie, furahia, kaa nao karibu, kwa sababu watu hao ni watu wa msingi sana kwenye kuilinda amani yako. Lakini jambo la sita ambalo unatakiwa kulifanya kabla ya kuanza mwaka 2025, weka mpango mkakati wa kufikia malengo yako. Hili ni jambo la msingi sana. Kabla ya kuanza mwaka 2025, unatakiwa kuweka mpango mkakati wa kufikia malengo yako. Weka mpango mkakati. Weka mpango mkakati ambao utakusaidia ili kuweza kufikia malengo yako. Yale malengo ambayo hukuweza kuyakamilisha mwaka huu au malengo ambayo unatamani kuyakamilisha, unatakiwa uweke mpango mkakati ambao mpango mkakati huo ukusaidie kwa ajili ya kufikia yale malengo yako. Unajua asilimia kubwa ya watu wanatamani kufanikiwa, lakini mafanikio yao ukiwauliza mpango mkakati wako ukoje, wanashindwa kuambia mpango mkakati wao umekaaje au ukoje. Kwa jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ili uweze kabla ya kuanza mwaka 2025 unatakiwa kuweka mpango mkakati. Lakini jambo la saba ambalo unatakiwa ulifanye kabla ya kuanza mwaka 2025, andaa ratiba. Hili ni jambo la msingi sana. Mambo mengi yanakwama, yanatokana na kutokuwa na ratiba. Weka ratiba. Ratiba ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ratiba inakuongoza. Ratiba inakuonyesha vitu gani unatakiwa uvifanye kwa muda gani, kwa sehemu gani. Ratiba ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo kabla ya kuanza mwaka 2025 unatakiwa uweze kuandaa ratiba yako. Andaa ratiba. Ratiba itakuongoza. Weka muda, andaa ratiba, jambo gani utalikamilisha kwa muda upi, na ratiba inakusaidia pia kufanya evaluation. Inakusaidia kujua je ni wapi, je jambo hilo umelifanya au hujalifanya. Lakini jambo la nane, jiandae kufanya kazi kwa bidii. Yes, hili jambo la msingi sana, unatakiwa kujiandaa kufanya kazi kwa bidii sana. Mwaka 2025, jiandae kujituma kwa bidii, jiandae kujituma kupita kawaida. Lakini jambo la tisa, usikate tamaa. Hili ni jambo la msingi sana. Hutakiwi kabisa kukata tamaa. Hata kama kuna mambo ambayo uliyashindwa kuyakamilisha mwaka huu, basi amini ya kuwa mwaka 2025 utakwenda kuyakamilisha kabisa kwa kishindo. Kwa hiyo usikate tamaa. Lakini jambo la 10, jambo ni jambo la msingi sana. Mshukuru Mungu. Hili ni jambo la msingi sana, unatakiwa upate muda wa kumshukuru Mungu. Ni wengi sana ambao ulianza nao mwaka mpaka leo kufikia, lakini wengine tayari walishafariki, wengine walishapata matatizo mbalimbali, lakini Mungu amekusaidia. Kwa hiyo unatakiwa utenge muda kabisa wa kutosha wa kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, amekusaidia kwa mambo mengi. Ile usafiri uliotumia huo huo umeutoa, uliwahi kuutoa uhai wa mtu mwaka huu. Usafiri, barabara hiyo ambayo unapita na usafiri huo iliwahi kusababisha matukio, iliwahi kusababisha ajali. Eneo lile lile ambalo ulipita kuna mtu aliwahi kufa pale pale, lakini wewe ulipita salama. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kumshukuru Mungu. Tenga muda wa kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, asante kwa kunisaidia. Lakini pia unaweza ukamwandalia sadaka ukaenda ukaitoa kama ni kanisani au sehemu yoyote, ukaenda kutoa hata kwa watoto yatima. Yeah. Pata muda wa kumshukuru Mungu. Nenda hata kwa watu yatima akawasalimie, mshukuru Mungu pamoja nao. Andaa kitu cha kumshukuru Mungu. Naambia Mungu, mimi nakushukuru kwa mengi, kwa umenisaidia mambo mengi, umenifanikisha mambo mengi, lakini Mungu mimi nakushukuru kwa uhai, zawadi ya uhai. Kwa hiyo haya ni mambo 10 ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kuanza mwaka Ni matumaini yangu kuna kitu umejifunza, lakini pia usisahau kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Itakuwa vyema. Mungu akubariki wewe utakayeshare link ya video hii kwa watu unaowapenda. Mungu akubariki sana na akakujalie kukamilisha ndoto zako. Nakupenda sana, tukutane kipindi kijacho.